Mimi binafsi Wema nampenda.
Je, wewe ukiingia kwenye mahusiano na Wema Sepetu utatuliza moyo wako pale kwa asilimia ngapi na kurudisha furaha ile ambayo Wema Sepetu hakuipata kwa Diamond Platnumz?
Aliyekwambia kwamba
Sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
MB Dogg Masters like a karateka anaangalia PTVTanzania bwana, ni hivyo yani. Hashtag nakuja. Watu wakae tayari. Prominent Boy Zine House, one love.
Tupo na mchungaji hapa ili aweze kutupatia ukweli kabisa kuhusu yeye na Wema Sepetu. Je, waga namtongoza Wema Sepetu ama inakuwaje? Mchungaji, Bwana Yesu apewe sifa.
Amina bwana, habari ya kwako?
Salama kabisa. Naona umevaa shati nyekundu. Ni Valentine Day inaendelea ama tu iliisha siku ya jana?
Mimi navaa kila siku shati jekundu kila wakati, si lazima Valentine. Mimi navaa tunapojisikia kuvaa shati navaa shati.
Sawa sawa. Bwana, siku ya jana ni kwamba tulipita maeneo tukakutana na marafiki wa Wema Sepetu, wakasema wewe mchungaji ni moja ya wachungaji ambao walimtongoza Wema Sepetu kwa ajili ya kuingia kwenye mahusiano ama ndoa. Sasa ikoje hii mchungaji, unaweza kutuweka wazi hapa kwa sababu ni issue ambayo iko wazi kabisa. Marafiki wa Wema Sepetu wamezungumza machache, labda tuweke wazi sasa wewe mwenyewe.
Labda tu watu wanaweza kasema maneno hayo kulingana labda na maandiko yangu ninayoyatuma kwenye mtandao wa kijamii. Au mimi binafsi Wema nampenda, ni mwanamke ambaye amekuwa na changamoto nyingi za hapa na pale na ameweza kuzishinda, na nampenda kwa sababu ni binti ambaye vile vile sio binti wa majivuno. Labda yamkini ama rafiki au jamaa au timu Wema labda wameona zile posti zangu, na ni kweli mimi nitumia, sisi kama Wakristo tumeelezwa habari ya upendo, na mimi Wema nina kila sababu ya kumpenda. Umeelewa? Kwanza ni mwanamke ambaye anastahili, hata kama ningempenda kwa ajili ya ndoa bado ni mwanamke sahihi kwangu mimi. Wema ni sahihi kwa mke wa familia, na sijui tu ni kipi kinachomchelewesha yeye kuingia kwenye ndoa. Lakini kama yao wanasema vijana, si marafiki zake waliwaambia maneno hayo, ni wao walisema. Lakini mimi nikimposti Wema simposti kwa malengo mengine, ninamposti
kama ninavyoposti watu wengine, namposti kama ninavyoposti watu wengine. Mimi siwezi kumposti mtu ambaye sijamuelewa tabia, mwenendo na hekima yake. Kwa nilimposti Wema kwa sababu ni mwanamke anayejielewa, ni mwanamke ambaye anazo ambition zinazoishi, ni mwanamke ambaye ana roho ya subira, ni mvumilivu. Kwa habari ya kumuoa kutokumuoa, hilo mimi siwezi kuzungumzia kama nishawahi kumtongoza ama siwezi kumtongoza. Hata kama ningemtongoza, mimi bado ni mwanaume, nina kila sifa za kutongoza. Nahitaji mke na nina sifa za kuwa na mke, na mimi nahitaji kuwa mume mwema kwa mwanamke ambaye nitampata. Habari ya Wema kumuoa kutokumuoa au kumtumia za mapenzi, hilo siwezi nikalizungumzia kwa namna yoyote. Meladhuli, siwezi kulizungumzia, ila Wema namheshimu kama dada yangu na kama mwigizaji wa Bongo Movie, kama mwigizaji mwenzangu, na namheshimu kwa nyanda mbali tu kama mwalimu ambaye mabinti wengine wanapaswa wajifunze kwa nani? Kwa Wema Isaac Sepetu. Yes.
Lakini mchungaji, hata mimi mwenyewe kwenye pita pita zangu kuna siku nilikuta umemweka kwenye dopu ya WhatsApp, nikajiuliza inakuwaje tena mchungaji Mashimo mtumishi wa Bwana anamweka Wema Sepetu kwenye dopu ya WhatsApp. Na wale marafiki wa Wema Sepetu jana walivyozungumza hivi, nikasema ya huenda haya mambo yana ukweli kabisa asilimia 100 kwamba mchungaji Mashimo anataka kujiweka hapa kwa Wema Sepetu awe ubavu wake.
Wema mara nyingi ninamuweka kwenye profaili yangu. Narudia tena, Biblia imeandikwa Wimbo Ulio Bora sura 8 ule mstari wa 6 kuendelea kwamba upendo una nguvu kuliko mauti. Nina upendo wa kweli juu ya Wema na nisipompost siwezi kujisikia furaha. Ni binti ninayemheshimu, nampenda kwa sababu amekuwa mwalimu kwa watu wenye akili melavuli, wenye akili, wenye kutaka kujifunza kwa kumtazama Wema. Wema ni binti mdogo sana. Sasa hivi kabla ya miaka 30 au 32 kama sikosei. Umri wake huu na kwa mapito aliyoyapita Anastahili pongezi. Kwa mimi nampenda na nampongeza na namposti kwa sababu ya nini? Ya ile power energy alionayo kwa ajili ya kuyashinda majaribu na changamoto za hapa na pale. Kwa lazima nimweke.
Sawa sawa. Lakini mchungaji Mashimo, bila shaka unafahamu kwamba unapokuwa unamposti mtu kwenye mtandao lazima yeye mwenyewe akutafute kwamba kwa nini unaniposti. Na wewe Mashimo ni mchungaji, yani ni mchungaji maarufu sana. Unapokuwa unamposti Wema Sepetu, labda yeye huwa anakuja kwako anakufuata, ama kwa njia ya kukupigia simu kwamba nimeona mchungaji umeniposti, ama tu ananyamaza tu kama kuchukulia kitu simple simple?
Wema Sepetu hajawahi kunitafuta, kunipigia simu wala kuniuliza kwa nini namposti. Mimi naona kwamba sio makosa, sababu sijampost kwa ubaya mpaka nitafute. Nimempost kwa wema kama lilivyo jina lake. Melatuli. Sasa kama ni kinyume cha sheria kumposti mtu katika mema, basi anisamee tu. Yeah.
Lakini kwa hiyo mchungaji, unataka kuniambia kwamba endapo kama Wema akirudisha feedback vizuri kwamba na yeye amekupenda kabisa kwa dhati kutoka moyoni mwake kwamba mchungaji Mashimo huenda akisema muanze maisha, je, uko tayari ama utaona kama mzao wa Wema Sepetu?
Hilo swali kwa kweli liko nje ya uwezo wangu kulijibu. Maisha yangu yote namsikiza Roho wa Mungu. Roho wa Mungu akisema hiki na mimi nafanya hiki.
Lakini bila shaka kwanza, kwa sababu mpaka umeanza kumposti Wema Sepetu na huyo Roho wa Mungu huenda alishakupa majibu, kwa sababu usingekurupuka tu kumposti Wema Sepetu.
Ni kwamba tu mwandishi,
Ni hayo tu yanatosha. Yanatosha tu.
Wale marafiki wa Wema Sepetu walizungumza vitu vingi sana kwamba kuna siku ulishatuma box la zawadi pale kwa Wema Sepetu. Sasa sidhani kama waliongea ukweli ama ni uongo pale. Sasa hebu unaweza kutuweka wazi kwamba kuna siku ulipeleka pale box la zawadi kwa Wema Sepetu ama tu ni maneno ya wale marafiki wa Wema Sepetu waliniambia kwa haraka haraka?
Sijawahi kumpa Wema zawadi yoyote. Sijawahi kumpa Wema zawadi yoyote zaidi ya kumtembelea gerezani mara mbili kwenda kumtia moyo, kumfariji. Pindi akiwa gerezani kwa siku mbili, Jumamosi na Jumapili, na kwenda kumuona Central kwenye ile kesi yake. Sijawahi kumchukua chochote nikampelekea. Unajua sijawahi.
Huoni kwamba unapata mateso na maumivu makubwa sana pale ambapo nampenda Wema Sepetu na kumposti kwenye mitandao, lakini yeye hasemi chochote? Bila shaka unapata maumivu makubwa sana na kutafakari kwamba kwa nini mrembo Wema Sepetu hanisapoti na kupokea upendo wangu.
Hayo ni mambo ya kawaida tu. Hayo ni mambo ya kawaida. Basi mimi nikushukuru. Na mimi niwashukuru tu kwanza. Na mambo mengine ya kufanya muda sio mrefu.
Lakini endapo Wema Sepetu akisema kwamba yuko tayari kukupokea mchungaji Mashimo kuwa mume wake, je, utaingia mguu mmoja ndani ama utaingia mguu mmoja ndani mguu mmoja nje?
Hilo jibu liko nje ya uwezo wangu.
Sababu unaweza kutuweka wazi hapa mchungaji Mashimo.
Blaza, hapa hakuna wazi wa kusema wote ule. Hapo sina wazi wa kusema chochote. Jambo la msingi kwamba Mungu akubariki. Ninashukuru, nimetoa muda wangu, nimekusikiliza.
Tuliona Diamond Platnumz alishakuwepo kwenye mahusiano na Wema Sepetu, lakini baadaye wakabwagana. Je, wewe ukiingia kwenye mahusiano na Wema Sepetu utatuliza moyo wako pale kwa asilimia ngapi na kurudisha furaha ile ambayo Wema Sepetu hakuipata kwa Diamond Platnumz?
Aliyekwambia kwamba ubarikiwe sana bwana. Ubarikiwe sana bosi.
Mchungaji Mashimo, kama unatukwepa hivi kutuweka wazi kuhusu mahusiano yako na Wema Sepetu.
Sina mahusiano ya kimapenzi na Wema. Nimeshakujibu. Kwa mimi ningeomba tu kwamba naomba uniheshimu. Nimekupa muda wangu, umeuliza ulioyauliza, nimekujibu, na mimi niondoke kwa ajili ya majukumu mengine. Hebu tuomba mimi unisamee, mimi niondoke.
Lakini kwa sababu Wema Sepetu nampenda sana na sasa hivi unahitaji michango mbalimbali kwenye huduma yako, labda Wema Sepetu ambaye unampenda kutoka moyoni na unatamani awe ubavu wako, unapokuwa unahitaji michango ya kanisa unamdokezea kidogo haya maswala?
Blaza, mambo ya michango na Wema Sepetu yahusiani. Mambo ya mchango ni mtu yoyote, hata nyinyi wenyewe waandishi wa habari mnaweza mkachangia huduma, si Wema Sepetu. Amen. Kwa hiyo ubarikiwe tu. Mimi nikushukuru kwa kazi nzuri, kwa chombo kizuri, kwa kuwa mwandishi wa habari wa PTVTanzania. Asante blaza.
Mimi binafsi Wema nampenda.
Je, wewe ukiingia kwenye mahusiano na Wema Sepetu utatuliza moyo wako pale kwa asilimia ngapi na kurudisha furaha ile ambayo Wema Sepetu hakuipata kwa Diamond Platnumz?
Aliyekwambia kwamba
Sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
MB Dogg Masters like a karateka anaangalia PTVTanzania bwana, ni hivyo yani. Hashtag nakuja. Watu wakae tayari. Prominent Boy Zine House, one love.